Eugen_TZ, Facebook, Instagram and YouTube, Eugen_TZ. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama kengele itakayokujia ili kupata habari zetu. Asante. Eugen_TZ, all over the town.
Yes, alright. Habari za wakati huu. Karibu tena katika mfululizo wa habari, makala, uchambuzi na mengi ya kufurahisha. Popote utakapokwenda akikuuliza naitwa nani, waambie naitwa Eugene. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Leo hii nimeamua kukuletea list ya vidume vitano vilivyowahi kutoka kimapenzi na malkia wa hip hop duniani, anaitwa Onika Tanya Maraj. Unaweza kumuita Nicki Minaj. Wa kwanza kabisa ni Safaree Samuel. Huyu ni rapper kutokea kule nchini Marekani. Mahusiano ya Nicki Minaj na Safaree yalidumu kwa miaka 12 na kuweka rekodi ya kuwa mahusiano ambayo yalidumu kwa muda mrefu zaidi kwenye historia ya mahusiano ya mwanadada Nicki Minaj. Safaree na Nicki Minaj waliachana rasmi mwaka 2014 baada ya kutokea migogoro baina yao, huku kila mmoja akimtuhumu mwenzake kwa kuchepuka na kudanganya. Wa pili ni Robert Rihmeek William aka Meek Mill, rapper kutokea kule Philadelphia nchini Marekani. Baada ya Nicki Minaj kuachana na Safaree mwaka 2015, alianza kuonekana akiwa karibu sana na rapper Meek Mill na baadaye waliyaweka wazi mahusiano yao katika mitandao ya kijamii. Meek Mill ndiye aliyekuwa kwanza kuposti picha ya Nicki Minaj na kumwagia sifa tele huku akiahidi kuwa atamuoa, na baadaye Nicki naye akaposti picha zake kibao ambazo alikuwa amepiga na Meek Mill na kuwafanya watu watambue kwamba rasmi Nicki Minaj pamoja na Meek Mill ni wapenzi, na wakashiriki pamoja pia katika ngoma ya All Eyes on You ambayo walikuwa wamemshirikisha Chris Brown. Mapenzi ya Nicki Minaj na Meek Mill yalidumu kwa miaka kadhaa na baadaye iligundulika kuwa wameachana baada ya Nicki Minaj kuposti kwenye mtandao wa Twitter kuwa yuko single. Watatu ni Nasir bin Olu Dara Jones, unaweza ukamwita Nas, rapper kutokea kule New York City nchini Marekani. Nas na Nicki Minaj wamewahi kuhusishwa kutoka kimapenzi kwa mara kadhaa, lakini hakuna hata mmoja aliwahi kuzungumza kuhusiana na jambo hilo, licha ya kuonekana wakifurahi wanapokuwa pamoja, na aidha mwanadada Nicki Minaj kumposti kwa mara kadhaa. Kubwa lililozua gumzo zaidi ni pale alipomshirikisha katika ngoma yake Right By My Side ambayo alikuwa amemshirikisha Chris Brown kama Video King, na kwenye video akawa na kiss mabusu motomoto na watu wakaconfirm na kusema kwamba kweli inawezekana Nicki Minaj na Nas waliwahi kudeti. Inasemekana kuwa Nicki Minaj na Nas waliachana Januari ya mwaka 2018, na maripota akizungu na kuambia the relationship is run out of steam, yani penzi lao lilionekana kufifia, na hii ni kutokana na mwanadada Nicki Minaj kuwa na relationship mpya na Kenneth Zoo Petty ambaye ni boyfriend wake mpya wa sasa, na mahusiano yao yalianza rasmi Desemba ya mwaka 2018. Kenneth pamoja na Nicki Minaj walikuwa marafiki enzi zao za utoto, na sasa mapenzi yao yanaonekana kuwa motomoto kutokana na mwanadada Nicki Minaj kuonekana kuwa ameridhika na penzi la huyo jamaa, licha ya kuwa baadhi ya watu wanakashifu kwa kuwa Kenneth aliwahi pia kushtakiwa mwaka 1995 kwa makosa ya ubakaji. Licha ya hao wote ambao nimekutajia, wapo wale ambao ziliwahi kuvuma fununu tu ya kwamba waliwahi kuwa na mahusiano na Nicki Minaj. Yupo rapper Drake, super duper rapper kutokea kule nchini Canada. Drake na Nicki Minaj wamewahi kuhusishwa pia kuhusiana na wao kuwa wapenzi, lakini hakuna hata mmoja ambaye amewahi kuconfirm hiyo issue. Mwingine ni rapper Eminem, naye pia amewahi kuhusishwa kutoka kimapenzi na mwanadada Nicki Minaj, na hiyo ndiyo relationship status ya mwanadada msanii mwanamuziki kutokea kule nchini Marekani, anaitwa Onika Tanya Maraj, unaweza kumuita Nicki Minaj. Relationship status ya msanii gani unatamani kuijua? Drop down your comment, usisahau kusubscribe, ku like na kushare. Wakikuuliza naitwa nani, waambie naitwa Eugene. For now I finish. Till next time, ciao babe.